Sifu Yesu Kristo. Wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, Dominika ya 22 ya mwaka A. Siku moja Mfalme Alexander Mkuu alitembelea gereza katika himaya yake ya Makedonia. Akawauliza wafungwa majina yao, walikotoka na makosa yao. Mfungwa mmoja aliyejulikana kama Alexander alisubiria kwa hamu kubwa zamu yake. Alipofikiwa, Alexander alimuuliza akasema, wewe unaitwa nani? Akasema Alexander. Alexander akasema, Alexander? Mfalme alihamaki na akafoka hadi wafungwa wengine wakatetemeka. Mfalme akamwambia, badili jina lako au badili tabia yako. Injili ya leo ni mwendelezo wa Injili ya Dominika iliyopita. Simoni alimkiri Kristo kama Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Kristo alimuita Simoni mwamba au Petro, ila alimwambia hili alitatoka katika vipawa vyako vya kibinadamu kama Simoni mwana wa Yona, bali ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani mwako. Leo anaendelea kueleza lengo na kazi ya Masiha au Kristo, kwamba ni kuwaokoa watu katika dhambi zao na kwa njia ya mateso na mateso ya msalaba. Petro hakuwa tayari kupokea hilo. Ndiyo maana alimwambia Bwana, Bwana, hayo hayatakupata. Petro anatwaa nafasi ya mshauri baada ya kuwa mfuasi. Bwana alipokuwa anawaita mitume aliwaambia nifuate au nifuateni, manake walipaswa kuwa wafuasi, kama tunavyosoma Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 19. Nafasi ya mfuasi ni nyuma ya anayemfuata. Mfuasi akikaa mbele analeta giza au anakuwa kikwazo kwa huyo anayemfuata. Maana ni nani aijuaye nia ya Bwana, au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Kama tunavyosoma Warumi sura ya 11 aya ya 34. Ukristo ni ufuasi. Yeyote anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake anifuate. Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Mtu yote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Injili ya Luka sura ya 14 aya 27. Wakati Yesu anawaambia wafuasi wake kubeba msalaba, bila shaka wenyewe walijua uzito wa wito huo. Kwa maana nyakati za Yesu kubeba msalaba kulikuwa kunamaanisha hiyo adhabu ya Kiroma, hiyo adhabu ya Kirumi waliopewa watu ambao walikuwa na makosa makubwa, watu ambao walikuwa labda ni wahalifu wakubwa, wauaji, wanyang'anyi. Basi hivyo Yesu kuwapatia kuambia kwamba mtapaswa kubeba msalaba na kuja nyuma yangu. Mitume waliona ugumu huo wa kazi hiyo ya ufuasi kwa Yesu. Na waliohukumiwa kifo hicho walikuwa wakilazimishwa kubeba misalaba yao hadi mahali pa kusulubiwa. Yesu alijua ugumu waliokuwa wanauhisi au wafuasi wake katika kupokea wito huo. Ndiyo maana aliongeza kwamba kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupoteza nafsi yake? Msalaba kwangu ni wajibu wangu. Msalaba kwangu ni kama wajibu wangu. Katika kituo cha pili cha njia ya msalaba tunasali tukisema, mimi pia ninao msalaba.
wangu, jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, kama wewe ni mtu wa ndoa, viapo vyangu vya upadre au nadhiri zangu za kitawa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Haya yote ni msalaba. Unipe ukarimu wako we Yesu, niyapokee bila kunungunika na kuyabeba vema. Katika makosa mengi yenye athari kubwa kwa jamii yetu nyakati hizi ni kutotimiza wajibu. Aheri kila mtu angetimiza wajibu wake, hii dunia ingekuwa ni sehemu bora ya kuishi. Kama tunavyosoma katika barua kwa Wakolosai sura ya 1 hadi ya 10, mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Msalaba ni fumbo la kupata maisha kwa kupoteza. Amin, amin nawaambia, mbegu ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, hubaki kama mbegu peke yake, lakini ikifa huzaa mbegu nyingine zaidi. Yohana sura ya 12 aya 24 hadi 26. Huwezi kuishi ubinafsi ukazaa matunda. Wimbo wa msanii Anointi Amani anayesema sukuma mama sukuma unaeleza sadaka ya akina mama. Hata katika maisha yetu ya kawaida tunaoneshwa ukweli wa fumbo hili la msalaba. Mwanafunzi akitaka alama nzuri kwenye mtihani wake lazima akubali kuacha mapema usingizi, ajinyime usingizi aweze kuamka na kujisomea. Mzazi akitaka shule nzuri lazima akubali kujinyima na kuweka akiba kwa ajili ya gharama za mtoto wake shuleni. Ukitaka utakatifu lazima kukubali kufa kuhusu dhambi. Msalaba ni fumbo la upendo kwa Mungu kwetu. Msalaba ni fumbo la upendo wa Mungu kwetu. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Injili ya Yohana sura ya 3 aya 16 hadi 17. Mtakatifu Paulo anasema, ili muweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo ueneavyo kwa mapana na marefu na kimo na kina. Waefeso sura ya 3 aya 18 hadi 19. Mtakatifu Gregori wa Nisa kwa kueleza msalaba kuendana na maneno ya Mtakatifu Paulo anasema urefu ule ni sehemu ya msalaba inayoelekea juu, kina ni sehemu ya msalaba inayoelekea chini, na upana ni sehemu ya msalaba inayokingama. Watu wote pande zote za dunia wanakusanywa na upendo wa msalaba. Nitakapoinuliwa nitawavutia watu wote kwangu. Injili ya Yohana sura ya 12 aya ya 32. Tuombe. Ee Yesu, natuita tukufuate katika kutimiza wajibu wetu kwa Mungu, kwa umma na kwa taifa. Na tunaitwa kwa jina lako, usituache. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.